Basi kaka, hiyo haina shida, tutaongea baadaye, kila kitu kitaisha. Mimi nitaenda kule. Poa poa basi. Ah.
Ungesimama tumalizane. Umeona haya mambo ya kukaa na kuongelea. Haya mama, mambo ya kukaa tukaongea tukamaliza. Mimi na viwanja kule saizi nina mashamba ningeuza nakupa hela, unafanya biashara zako kama kawaida. Si ulikuwa unataka biashara mama? Sasa nini? Sasa ameenda huku au huku? Left or right au behind the huku? Huku.
Habari yako?
Salama.
Samani. Naitwa Manumpo.
Bila samani.
Kuna mtu namtafuta alikuwa akimbiza mke wangu. Ni dada fulani hivi kavaa shati jeupe likubwa. Ana manywele mengi mengi na lijinzi. Na jamaa na likepu lakini sio mimi. Sijui umeona
Ndio, nimemwona huyo mdada.
Wapi?
Alikuwa anakimbia ameelekea mabondeni.
Huku au huku?
Huku.
Huku eh?
Ndio.
Basi sawa. Asante.
Hebu njoo hapa, njoo. Mbona unaita michezo ya kitoto wewe? Eh? Hatutaki kuongelea hapa, sogea hapa. Sogea! Nitakufanya kitu kibaya wewe. Ipi, Mariamu? Hivi mimi nimekosea nini? Ha? Nimekosea nini? Umenikimbia nyumbani, umeona haitoshi. Mpaka mtaani huku unanikimbia Mariamu. Ha? Mariamu. Tatizo nini?
Baba, unaenda kwenye point, kuna kazi za watu kule zinanisubiri.
Point yangu urudi nyumbani.
Nirudi nyumbani? Aha.
Sikia. Nimefika mpaka kwa wazazi wako. Nimeomba kule upatikane, ulali kule, ukae kule, uishi kule. Sawa.
Inamaanisha wewe na mama yako mna lenu jambo mnanificha. Nyinyi mna mipango. Mna mipango yenu miwili nyinyi. Sasa nahitaji urudi nyumbani. Kama mna mipango na mama yako, nahitaji urudi nyumbani.
Wewe baba usijitoe akili. Na hisi unajua kabisa sababu ya mimi kuondoka kule nyumbani. Haiwezekani mimi kila siku kukulisha ugali dagaa. Hivi unanichukuliaje kwa mfano? Eh? Mimi nakulisha ugali dagaa kila siku. Kwa yani hata ujishtukii.
Mama, ndio maana nimekuja hapa tuyaongea hayo yaishe. Mama, saizi kidogo nimepambana pambana saizi kidogo nimepata, alhamdulillah ninacho.
Unacho. Kujipata huko vipi?
Kula kula hakukatiki mama. Turudi nyumbani.
Oh, kumbe umepata hela ya kula tu, ya kubadilisha nguo hapana. Hii ndio t-shirt nilokuacha nalo ili kila siku ulikuwa unalivaa ili t-shirt leo unaniambia umejipata. Umejipata vipi hata nguo ununui?
Mama, naona tunashindwa kuelewana. Naona unashindwa kunielewa. Sawa? Naona unashindwa kunielewa. Nimekwambia turudi nyumbani.
Nyumbani sirudi. Nifanye unachokitaka. Sirudi nyumbani mimi.
Nifanye ninachotaka. Inamaanisha unitaki. Unitaki.
Mpaka nimeondoka nyumbani sikutaki na sikupendi, nyumbani sirudi. Baba wewe nielewe basi.
Sasa unaondoka. Unaondoka.
Niache bana, niache.
Hapo na ndio nyumbani
Niache basi, niache basi, mbona hivyo lakini? Basi
Basi
basi niache basi nakuelezea. Niache basi nikuelezee kidogo, mbona unaniburuza hivyo jamani? Wewe kama watu wanatushangaa mbona unaniburuza hivyo? Basi niache nakuelezea. Nakuelezea basi niache. Niache basi nikuelezee, niache.
Wewe nani?
Tulia kwanza, usione mimi Kwa mtu mke wangu.
Wewe nani? Wewe nani?
Basi mwache mama mwangu.
Wewe huyu nani? Huyu nani? Wewe huyu nani? Huyu nani?
Mwache basi. Tulieni basi.
Nikutana kidogo nakimbiza mke wangu. Unakuja unaburuza buruza. Unajua thamani yake huyo.
Kuelezea lakini hivi mtaendelea kugombana au mtanisikiliza?
Huyu ni mke wangu mimi. Sawa, huyu ni mke wangu. Mama nitaganya. Huyu nani?
Mtaendelea kugombana au mtanisikiliza? Si mtulie basi na mimi niongee au?
Mke wako.
Kaka. Huyu ni mke wangu.
Nani?
Huyu ni mke wangu mimi.
Wewe, nisikilize. Huyu ni mke wangu mimi. Usitaki kunifungulisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe, mimi naona kwa mimi mali ya milioni 2 huyu. Niona ng'ombe sita huyu ndugu wangu. Tena. Wewe. Nani?
Maria. Kwa nini unanifanyia haya?
Sogea mke wangu.
Umeona haitoshi?
Hello.
Ulichonifanyia mimi na kitoshi mpaka unanifanyia haya. Umeona haitoshi?
Lakini
Umeona haitoshi?
Acheni kugombana, mbona hivyo lakini? Ah.
Umeona haitoshi mpaka unaniletea mwanaume mwingine.
Lakini hebu sikiliza kwanza nikwambie. Nimekukataza hata kwa usinipate jamani, usinipate. Mbona jamani, mbona umenifuata hadi huku lakini?
Tulia kwanza. Tulia. Tulia. Mke nani?
Huyu ni mke wangu.
Tulia sasa, tulia. Mariam. Wewe. Kukimbia, kuburutana. Mke wake. Ikoje ikoje hivi?
Basi mama, tulia, tulia basi, nitaenda kukuelezea nyumbani. Tulia basi, nitaenda kukuelezea nyumbani. Basi nisamehe mama,
Ina maana umeolewa tena? Eh? Ina maana umeolewa tena? Tena?
Oya.
Tena?
Sikia. Nisikilize. Oya.
Basi mama, tulia.
Kama umechanganya.
Nitaenda kukuelezea nyumbani.
Shauri yako.
Twende, twende basi. Basi yaishe basi.
Wewe.
Ule nyembamba na mzito. Yote niliyotuma kwa ajili yako. Sawa. Mungu atasikia. Wallahi, siwezi kuacha mzima.
Nikuulize kitu. Wewe nikikupa kiatu langu wewe litakutosha wewe? Utavaa litakutosha au unarahisisha rahisisha tu? Unarahisisha rahisisha yani. Bebe. Bebe. Nakumamata hadharani.
Halo? Femi. Naomba uniambie uko wapi? Hivi kwa nini unafanya hivi? Eh? Kwa nini unafanya mambo kuwa makubwa kiasi hiki? Hivi kweli wewe wakunikimbia nyumbani unanikimbia mimi unaniacha peke yangu? Haya, hebu niambie kwamba wewe upo wapi sasa hivi? Femi, nisikilize. Sikia, hebu naomba unisikilize Femi. Naomba uniambie kwamba upo wapi sasa hivi nije nikufuate.
We, jaribu, yaani unipige na utapewa majibu au? Jaribu kunipiga uone.
Ati
Muone kwanza.
Lakini ya mambo si ya kukaa mimi na wewe chini tukayaongea, tukayaboresha na tukayafanya kuwa ya kwetu. Sasa wewe kwa nini ukimbie nyumbani? Sasa hilo ni suluhisho. Hebu naomba unielewe tafadhali. Naomba usifanye hivyo. Hebu wewe niambie kwamba upo wapi nije nikufuate. Mama, maisha yaendi hivyo, eh? Hivi kuna unafunya sana moyo wangu wewe. Nini? Femi, swala la mimba tutakaa chini tutazungumza, nimekubali. Nimeinua mikono juu mama. Wewe ndo mshindi, wewe njoo nyumbani tuyaongee, tuyamalize tu mama. Kutokuonekana kwako kunanipatia wasiwasi. Kunanitia wasiwasi, sijui wapi ulipo. Halo? Halo? Femi mama. Femi? Ah.
Vipi na Diansi jamani vipi?
Ndugu yangu ni sikia, hebu nisikilize basi. Ndio uko wapi wewe? Wewe nisikilize kwanza bana. Femi amenipigia simu sasa hivi hapa.
Nini? Wapi? Si useme na wewe umejiona wapi? Unaona nini? Si useme. Sasa hivi mimi nakuja, nabadilisha tu hapa sasa hivi nakuja.
Wewe.
Sijui nishakuona wapi.
Kuna siku tulikutana barabarani nikiwa kidogo sina maelewano na rafiki yangu.
Barabarani. Oh, nimekumbuka. Wewe ndo rafiki yake Femi. Vipi za siku?
Safi, habari.
Salama. Vipi mtaani kwetu hivi mbona?
Hivi kumbe ni mwenyeji mtaa huu?
Eh, mimi mwenyeji mtaa huu.
Basi kazi yangu itakuwa imeisha.
Kazi gani?
Bana, mimi kuna kaka namtafuta.
Mkaka gani tena mtaa huu?
Kaka mmoja anaitwa Manumbu. Si utakuwa unamfahamu.
Manumbu. Wewe una shida gani na Manumbu?
Nina shida naye. Ndio maana namtafuta.
Yaani kwa kazi gani mpaka mnatafutana mtaani?
Nina shida naye. Ndio maana namtafuta.
Oh, basi nishaanza kuelewa. Kumbe wewe ndo ambaye unatembea na waume za watu. Yaani wewe ndo unayefanya mume wangu mimi hanipendi. Kila siku ndani ugomvi kisa wewe. Kidudu mtu sokuwa na haya kutembea na waume za watu. Ehe, shida yako nini kwa Manumbu?
Kwanza dada samahani, usiniite sijui natembea na mume wako sijui. Huyo bwana wako unayemsingizia sijui bwana wako. Mimi sitembei naye. Namuulizia kwa ajili ya rafiki yake.
Kwa siku hizi Hans yaani Manumbu kashakuwa dalali wa watu.
Inaweza ikawa.
Nani huyo unayemtafuta kwa Manumbu?
Ni rafiki yake mmoja anaitwa Hans.
Oh, makubwa. Na wewe na Hans mna mahusiano gani?
Kuhusu swala la Hans sidhani kama linakuhusu.
Oh. Basi sawa, sikia. Manumbu ni mume wangu, kwa hiyo najua mahali anapopatikana, afu nyumbani hayupo sasa hivi. Ndio kaenda huko huko kwa huyo rafiki yake Hans. Kwa hiyo kama hutojali nikupe mawasiliano ili atakaporudi na kucheki uje ongee naye.
Oh. Hapo itakuwa umecheza. Basi nakupa kwa namba inaisha na 46.
46. Haya, nitaikuta kule, nitakutafuta.
Tulia wewe. Vipi? Sasa mtaa wangu mzima kabisa. Sasa tulia sasa hapa. Unahangaika nini? Eh? Unaitwa nani? Tulia wewe. Unaitwa nani?
Clara.
Clara. Wow, ni jina lizuri, unakuwa lioga lioga tu. Kwa hiyo unalisimu hapo. Ona. Nikusachi nikutana nalo. Kweli. Sasikia. Shika, andika ni namba hapo. Andika ni namba. Una hakika ndo lenyewe? Kweli? Sasa wako nisiite. Una hakika la kwako. Sasa mbona naita? Sasa mbona simu? Acha kusema. Sikiliza. Usiogope. Sawa. Tulia sasa. Naitwa Manumbu. Naitwa nani? Yes, naitwa Manumbu. Mimi ndo bingwa wa mtaa. Sawa.
Kitu. Usiogope. Sawa. Basi niangalie vizuri. Cheka cheka basi kidogo. Smile kidogo bana. Usiniogope. Mimi mtatu hivi sawa. Unasikia? Nakutafuta. Vipi? Rudi hapa, unaenda wapi sasa? Tunaelekea hivi. Ah, twende.